Miongoni mwa sintofahamu inayoendelea ni kutojulikana alipo aliyekuwa star wa Bongo Movies Mikala aliyeng'aa kwenye filamu ya The Lost Twins akitumia jina la Anita, filamu iliyoandaliwa na aliyekuwa kinara wa tasnia hiyo marehemu Steven Charles Kanumba chini ya kampuni ya Mtitu First Game Quality. Sintofahamu hiyo imesababisha hofu kutanda miongoni mwa mashabiki juu ya ni wapi walipo baadhi ya mastaa wao ambao waling'aa mno, lakini sasa hawajulikani walipo, huku wengine wakidaiwa kuwa hali zao ni mbaya. Mastaa hao ni kama ifuatavyo. Mikala. Ni kweli kwamba Mikala alikuwa ni mwigizaji mkali kuanzia kipaji hadi uzuri, ambapo wengi waliomshuhudia katikati ya miaka ya 2010 walikiri kwamba atakuja kuwa star mkubwa wa Bongo Movies, lakini mambo yakawa kinyume. Mbali na filamu ya The Lost Twins, Mikala alifanya vizuri mno kwenye tamthilia ya Jumba la Dhahabu chini ya kampuni ya Tuesday Kihangala ambayo mkurugenzi wake ni Jumanne Kihangala almaarufu kama Mr. Chuzi. Akitumia jina la Lucky likiwa ni jina la Kiingereza la jina lake halisi la Bahati. Kuna madai mazito kwenye mitandao ambayo yanadai kwamba Mikala alifariki dunia mwaka 2015 huko jijini London nchini Uingereza kwa ajali ya gari, lakini hakuna mwenye uthibitisho, huku baadhi ya watu wakisema ni kweli, wakisema si kweli, bali yupo na anaishi maeneo ya Mbezi ya Kimara jijini Dar es Salaam, jambo ambalo hakuna aliyejitokeza na kuthibitisha hivyo. Kama kuna mtu anajua lolote awasiliane na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Riyama Ali. Niliona post yake ikizungumza kumtafuta bibi Mikala. Lakini wa pili ni Jini Kabula. Huyu alikuwa star wa tamthilia ya Jumba la Dhahabu chini ya Mr. Chuzi, na mbali ya hapo alikuwa Miss Kurasini jijini Dar es Salaam kabla ya kujikita kwenye muziki wa Bongo Flava chini ya kundi la Scorpions likiwa na memba wenzake kama vile Baby Madaha na Isabella Mpanda. Mwaka 2017 Jini Kabula alipitia changamoto ya kiafya ambapo alikutana na janga kubwa la kuugua ugonjwa uliotajwa kama kichaa, ambapo baada ya kupona alitoa taarifa kwamba mapito aliyopitia anaona ni kama alikuwa kuzimu kisha kurejea duniani. Baada ya hapo jijini Kabula alikwenda jijini Mwanza kupumzika na kaka yake, kisha akarejea tena kwenye sanaa. Anita wa Matonya. Anita wa Matonya anadaiwa kuwa miongoni mwa mavideo vixen wakali wa kitambo hicho, akitumika vyema kwenye video ya Anita ya msanii Matonya, kisha video ya msanii MB Dogg. Wengi walimtabiria Anita kwamba angekuwa bonge la star kwenye sanaa ya bongo, lakini mwenyewe anasema yupo, lakini kuna mambo yalimuweka kando na sanaa, ikiwemo familia yake iliyoshika dini ya Kiislamu. Kisha alijikita kwenye biashara na kuachana na mambo ya kuuza sura. Mwenyewe anasema sasa yupo tayari kurudi kwenye sanaa na mashabiki wake wakae tayari kumuona tena, na sasa amekuwa mkubwa, lakini bado familia inamuwekea vikwazo ama ugumu. Dudu Baya. Miongoni mwa Wakongwe waliowahi kufanya vizuri kwenye Bongo Flava yupo pia Dudu Baya, mkali wa wimbo wa Mpenzi Bubu na Mwanangu Huna Nidhamu. Dudu Baya amekuwa akiibua sintofahamu kama ilivyo kwa sasa, ambapo mashabiki wengi wanajiuliza yupo wapi, huzua hofu kwa kuwa anatajwa kuwa mmoja wa wasanii wenye bifu nyingi Bongo. Mwaka 2020 alipotea kwa takriban siku 15 kiasi cha binti yake kuibuka kwenye vyombo vya habari akiomba msaada wa kupatikana kwa baba yake kabla ya kupatikana mkoani Geita, na sasa taarifa zinasema yupo ni nyumbani kwao jijini Mwanza, lakini hali yake ya kimaisha si shwari. Vengu alikuwa mmoja wa mastaa wakubwa wa comedy Akitumikia kundi la Original Comedy ambalo kwa sasa limerudi hewani, lakini bado hajaonekana yapata miaka zaidi ya 10 sasa. Vengu alianza kuugua mwaka 2009. Mwaka 2011 alizidiwa, ambapo alilazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikwenda kumjulia hali akiwa hospitalini hapo. Baada ya hali yake kutotengemaa, alipelekwa kwenye hospitali ya Apollo nchini India ambako alipatiwa matibabu na kurejeshwa nchini akiendelea kuuguzwa na familia, ambapo familia huwa haipendi kueleza anaendeleaje, zaidi ya uwepo wa taarifa kwamba yupo nyumbani kwao Ifakara mkoani Morogoro. Mr. Chuzi. Mr. Chuzi anatajwa kuwa mmoja wa waigizaji walioleta mapinduzi ya tamthilia za kibongo baada ya kuanzisha Jumba la Dhahabu akiwa mkurugenzi wake. Mbali na kuwa mwigizaji mkali, pia alikuwa director aliyeshiriki kutengeneza vipaji vingi vya waigizaji kama Jini Kabula, John Matovolwa, Jack Wachuzi na wengine wengi. Hata hivyo, umepita muda mrefu hajasikika, lakini taarifa zinaeleza kwamba anaendelea na sanaa akiwa ameweka makazi nyumbani kwake Makongo jijini Dar es Salaam na mkoani Morogoro. Mzee Magari. Alikuwa mzee mmoja aliyepamba mno kwenye Bongo Movie, akiigiza vizuri kwenye uhusika wa baba mkorofi asiyependa uzembe ndani ya familia. Hata hivyo, baada ya kung'ara kwenye filamu nyingi alitimkia nchini Marekani na huku anaendeleza sanaa yake, japokuwa haivumi Bongo kama zamani. Frank Mwikongi. Utampenda Frank Mwikongi pale alipoigiza kwenye tamthilia ya marehemu Kanumba, Ray na wengine, lakini ghafla akapotea. Frank yupo nchini Marekani, ana mishe nyingi za kimaisha, hivyo haifahamiki kama atarejea kwenye sanaa. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2015 ambapo Frank alitinga Bongo na kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo. Sylvia Shirley. Mwanzoni mwa miaka 2010, ukimwacha Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jokate Mwegelo, Lisa Jansen, Aunty Ezekiel na wengine, mrembo Sylvia Shirley alikuwa moto wa kuotea mbali. Umaarufu wa Shirley ulitokana na kushiriki Miss Tanzania mwaka 2010 na kuibuka kwenye tano bora akiwa mshindi wa Miss Ilala, kisha akatumbukia kwenye tasnia ya filamu akiwa mikononi mwa Kanumba. Baadaye alikuwa maarufu zaidi baada ya kubainika kwamba yupo kwenye penzi matata na marehemu Steven Charles Kanumba. Hata hivyo, kuondoka kwa Kanumba aliyetangulia mbele ya haki siku ile ya Aprili 7 mwaka 2012 kuliwapoteza wengi na miongoni mwao ni Shirley. Taarifa mpya ni kwamba kwa sasa amejikita kwenye biashara akiwa ameolewa na ni mama wa familia. Lisa Jansen alifanya vizuri kwenye Miss Tanzania mwaka 2006 akiingia tano bora, kisha akajikita kwenye filamu na kina Jokate na kuwa amini moto wa kuotea mbali. Mara ya mwisho aliuza sura kwenye video ya Mawazo ya Diamond Platnumz, na baada ya hapo alipotea, huku kukiwa na taarifa kuwa aliolewa nje ya nchi na sasa ni mama wa familia. Miriam Gerald. Miriam Gerald alikuwa Miss Tanzania mwaka 2009 na Miss Reds, ambapo alipata umaarufu mkubwa baada ya ushindi na kujikita kwenye filamu za kibongo. Kipo kisa kimoja maarufu cha Miriam ambapo mwaka 2009 alipopandishwa kizimbani pamoja na mtu mwingine wa kiume aliyesadikiwa kuwa boyfriend wake kwa tuhuma za kupiga na kujeruhi, ambapo wote walishindwa kutimiza masharti ya dhamana na kutupwa lupango. Baada ya hapo, Miriam alirejea nyumbani kwao Mwanza na hakusikika tena. Jack Wachuzi. Jina lake halisi anaitwa Jacqueline Perzel, lakini alipewa jina la Jack Wachuzi kwa sababu Mr. Chuzi ndiye aliyemtoa kiuigizaji baada ya kuanzia Kwenye Umiss ambako hakufurukuta. Unakumbuka lile kundi la Jaroe ambapo ni Jack, Rose Ndauka pamoja na Wema? Basi hizo ndizo nyakati bora za Jack Wachuze kabla ya kuolewa na sasa ni mama wa familia. Jessica Charles. Jessica Charles alikuwa mmoja wa waimbaji matata wa muziki wa dance akifanya vizuri alipokuwa Twanga Pepeta. Alishiriki utunzi, uimbaji kwenye safu ya mbele na kucheza, lakini ghafla akapotea. Kama ulikuwa unajiuliza yupo wapi, basi Musa Mateja ni mwandishi na mtangazaji wa Global Radio ambaye anasema kwa sasa Jessica ameolewa na mzungu na anaishi Uingereza. Muziki alishaupiga chini. Lilian Internet, Janet Esinika. Kama ilivyo kwa Jessica Charles, mwanamuziki wengine wa Twanga Pepeta, Lilian Internet na Janet Esinika nao wameolewa na kuweka mambo ya muziki kando. Kuna wakati Lilian Internet alitaka kurejea ulingoni, lakini mambo ya kifamilia yakambana akashindwa. Na Kahaya Sumari ni dada wa Miss Tanzania 2005 Nancy Sumari ambaye alitikisa kwenye Bongo Flava na ngoma ya Mr Politician. Na Kahaya ambaye alikuwa akiwakilisha Arusha kwenye game alikuwa miongoni mwa marapa wa kike wenye kujiamini, hasa baada ya kuachia ngoma hiyo ambayo ilikuwa ikiegemea kwenye siasa. Kama ilivyo kwa wanawake wengine, naye mambo ya familia yalimbana na sasa anatunza familia yake jijini Arusha. Rehema, Vai, Sabrina, Baby Candy, Natasha, mbali na Anita wa Matonya, Binti Kiziwi na wengine miongoni mwa mavideo vixen waliotisha na kutabiriwa kuja kuwa mastaa wakubwa Bongo ni Rehema Fabian, video ya Pasha, Vai wa Ukweli, Sabrina Hakunaga, video ya Hakunaga ya Sumali, Baby Candy video ya Dully Sykes na Natasha, Moyo Wangu ya Diamond Platnumz. Wengi wao kama Rehema na Sabrina wamekimbilia China na wengine wanajihusisha na michongo mingine jijini Dar es Salaam. Wasanii kibao wa Bongo Flava naweza kukutajia hapa pia hawajulikani walipo na wamepotea kabisa kwenye ramani ya Bongo Flava. Wapo wasanii kibao Bongo Flava ambao wanaumiza vichwa mashabiki wao kama vile Jocelyn, Niite Basi Mpenzi, Bob Junior Oyoyo, Rado Usiulize, Raha P, Hayakuhusu, Datas, Tunatawala, Besta Kati Yetu, Mandojo na Domo Kaya, Wanoknok, Enika, Baridi Kama Hii, Ray C na Wewe Milele, PNC, Mbona, Mr Nice, Kikulacho, Hawa Nitarejea, Kali P Imekaa Vibaya, Nora Ice Cream, Kazi T na Kuhitaji, Maunda Zorro, Nataka Niwe na Amini Niwe Wako, Bob Rudala, Nimekuchagua Wewe, Hafsa Kazinja, Pressure na wengine wengi. Baadhi yao muziki umewashinda, wapo choka mbaya huko mikoani na wengine wanajikongoja kurudi kwenye game. E bana, mimi naitwa Sponsor. Leo nimekusogezea list ya watu ambao waliwahi kuvuma zaidi kwenye game hii ya Bongo Flava pamoja na movie pamoja na mambo mengine. Nimekutajia ma video vixens ambao waliweza kutamba kwenye video mbalimbali za wasanii. Of course, sina la ziada. Mimi naitwa Sponsor, bye bye.